Nitakuwa naye Guardian Angel tayari ameshafika ndani ya studio na hajakuja peke yake, of course amekuja with the love of his life. Aki mimi, let me say one thing. Kwanza, nilijua Guardian mbele yako Esther.
Mhm.
Okay. Guardian amekuja na mke wake.
Mm.
Lakini I don't know no, we my sister tukaelewana, and why I really followed you and liked you ni vile one, you're very self-aware, okay? Pili, jinsi ambavyo umejali mwili wako. Tatu, you don't give a hoot.
No.
Wow. Hii mic ndio tunatumia kwa pamoja.
Yeah, but
Yaani ujue tu Mungu hufanya vitu zake kivyake, wanatumia mic moja.
mm.
Mic yangu moja imekataa.
Mm.
Okay, nice to have you guys here.
Yeah.
Thank you.
Amazing, amazing.
Kwanza congratulations Guardian.
Asante. Thank you, thank you.
Nilikuwa nasema Guardian akona label yake sasa hivi, signing artist.
Mm. Yeah. Mm-hmm.
Unajua ni kitu sasa hivi sio rahisi kufanyika.
Yeah. Mm.
Ilikuwaje by the way?
Us guys have had the studio for a while. Inaitwa Seven Heaven. Ilikuwepo tu kama mfano wa label.
Okay.
But kile kitu tulikuwa nafanya, tulikuwa na record tu muziki na wasanii, wakati mwingine tunasaidia tu mtu, namtolea nyimbo anaenda tu bila kumsign.
Really?
Yeah.
Okay. Kwa muda gani?
Yeah. Kwa muda wa kama sasa miaka 2.
Wow.
Yeah, so tumekuwa tukifanya tu songs na watu na kurecord, wewe unaenda, wengine tunawapa nyimbo for free, unajua vitu kama hivyo.
Okay. Manake si rahisi kwa artist wengi kuja kulipa, yeah.
Yeah, ngumu, ni ngumu sana. Kwa hiyo after now 2 years the reason why tulikuwa tumeamua kuifungua kabisa officially kama label ilikuwa kwa sababu pia mziki yenyewe haiko self sustaining.
Okay.
So utapata kwamba utamsign mtu alafu kisha hata baada ya kumtolea nyimbo ya kwanza bado anahitaji ya pili na ya tatu na ya nne na ya tano na hivyo hivyo.
Anahitaji usaidizi bado.
Bado anahitaji kusaidiwa sababu only one song haiwezi kumsustain.
Okay.
Kwa hiyo tukaona badala ya kujiwekea hiyo mzigo ya msanii tumsign alafu kisha tumweke kwa muda tena itokee mara oh hawa watu wamenisign na wanisupport. Mimi mwenyewe tayari ni msanii, niko na hiyo mahitaji same.
Na unaelewa?
Na naelewa.
Yeah.
So tukasema mpaka wakati tutasikia kwamba tuko sasa able kusustain msanii mwingine, sasa tutasign. Kwa hiyo that's why tumeamua sasa saa hii ndo tuweze kusign msanii na to launch sasa label officially.
Okay. Okay.
Yeah.
So imekuwepo tu ila tu kwamba hamkuwahi Okay.
Yeah. Haiko official, yeah. Yeah, haiko official.
So how is it so far? Naona unafanya kazi na DJ Kez ambaye amechelewa mahali.
Yeah, mchelewa kidogo.
Discipline ndio kidogo.
Ako sawa, ako tu sawa, ni vile I think mtu wake ni msika kidogo, kwa hiyo imebidi ashughulike alafu kisha akimbia.
Oh, I'm so sorry. Okay. Yeah. Yeah.
Yeye ndo the first artist na work naye for the last now is it 1 month maybe?
One month.
Yeah, mwezi mmoja. Na but I think yeye tumefurahia discipline yake pia, vile anajituma. Unajua sisi kuwork naye imekuwa easy kidogo kwa sababu unajua shughuli zake zimekuwa kidogo, majukumu yamekuwa kidogo kwa upande wetu.
Okay. So ni vipi mnaweza kujua mtu ana talanta? How do you go, like finding me to come and record?
You see?
Maanake unajua ni label inakusign, eh?
Yeah.
So you don't want to risk.
Yeah, tulipompata yeye alikuwa kwa group, alikuwa anaimba tayari kwa another group inaitwa Msanii.
So how do you find talent? Okay. Okay.
So yetu kwa kumjua kwamba ako sawa, tulisikiza nyimbo zake zingine zile amefanya.
Yes.
Alafu kisha pia akaja studio, tukamsample kwa track, tukasikia vile anafanya.
Okay. Okay.
Yeah, that's how we were able to know.
Kwa hivyo mtu anakuja ni kama auditions.
Kabisa. Yeah.
Wow. Si ati kwa sababu mimi nataka kuwa msanii.
Ah, si ati unaimba kwa bafu alafu una
Hakuna msanii.
Nataka kuwa msanii, imagine na mimi ni upcoming.
Yeah.
Unajua unakuwaga wanalia sana.
Yeah, wapo, wapo, wapo.
Sasa wewe ni support. Sasa aje?
Yeah, wapo.
Yeah, okay. Wow. Esther Musila.
Yes.
Unapendwa kwa hizi social media streets.
Yeah.
You're smiling because you know why you're smiling. Ehe. Mnarushiwa kwa mawe kwa social media naona, lakini si you have a tough wife.
Ah, nimezoea. Uh-huh.
This one hakuna.
Nimezoea.
Kichwa ngumu sana.
Uliamua nayo nayo.
Ah, please.
What gets to you, Esther?
What gets to me, I think the only thing that has ever gotten to me once ni siku moja mtu amenitumia DM akaniambia, "I wish you die.
Ndio.
You die before Guardian."
What?
That one got to me.
But nilimjibu. Nikamwambia, inaonekana hukulala usiku mzima umeniwaza.
Yeah.
Lakini the beauty of it is that my life is not in your hands.
I know.
Yes.
And why would you tell someone something like that?
Because of him.
You know, ilikuwa ni dem.
Because ilikuwa sasa sijui unajua watu wa maswido.
Yeah, huwezi jua ni mwanamke ama ni mwanamume.
Sasa siwezi jua.
Yeah.
Lakini hiyo tu ndio, that one is the only one that got to me. Hizi zingine I handled them properly.
Nilisema huyu mumama lakini maanake Guardian Angel yuko katika social media, amejulikana, ni msanii, ana mashabiki wake wengi zaidi, and you of course you in the corporate world, I mean umekuwa tu quiet. How is that for you? Maanake sasa ni kitu tofauti, ni kitu kipya, umeelewa eh?
It was hard, imekuwa ngumu because initially my accounts were private.
Kweli?
So it was just my clique, watu wenye I've grown up with, unajua. Sasa now the day tuli hey, hata tulikuwa nashangaa kwani tumeua mtu ama tumefanya nini?
Yeah.
Tumekosea nini, you know?
There's so much hate.
Oh, it was very bad.
Really?
It was the first month was very, very bad.
Yeah. Which is what exactly?
But in equal measures with the love, you know.
Yeah. Yani mtu tu anatoka tu huko, and mostly because of my age.
Okay.
Yeah, mostly because of my age. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwamba una umri mkubwa kumshinda Guardian. Okay. Did it affect you initially? Okay, sasa hivi tuachane na watu wa nje. Nyinyi wawili tu, did it affect you, Esther, initially? And who approached who? How did you meet?
For me, it didn't affect me initially. Her, she was a bit scared before. Vile nilimwambia, you know, she, I don't think she expected me to tell her kwamba kuna vile amenizingua. Unajua? So us guys just have conversations, once in a while I throw in a vibe and you know, I no, tu kwa WhatsApp.
Yeah. Kodiem. Yeah.
So to limit, first Maina ndo alifanya to meet. Yeah. Us guys had a business a plan with Maina. He was going to get me a deal.
Okay. Maina Kageni.
Yeah, Maina Kageni. He was going to get me a deal somewhere.
Okay.
Ya karibu 16 million.
Wow.
So we are tuko kwa hizo yeah,
Ili materialize. Sorry, nime fast forward.
COVID.
tuko tu kwa hizo conversations.
Okay.
Then now he asks me for a meeting. So mi nilijua naenda meeting ya deal kusikia feedback imefika wapi. Kumbe walikuwa wameongea na wife yangu tu, alitaka kunimeet. So yeye alitaka kunimeet, wani support kama msanii, kama fan.
Kama shabiki. Oh.
Nilisikia wimbo, alicheza wimbo Rada.
Rada. Yeah.
Alicheza wimbo Rada one morning. As usual, me nikidress up, I'm grooving.
Okay. Yeah. Yeah.
So nikasikia hii wimbo. Ai, nikashangaa, huu ni nani?
Ni nani?
You know, alafu sasa I couldn't sikupata the words of the song, but what I could hear is Rada ibadilike.
Yeah.
You know. So nikamtext, nikamuuliza, ai, hiyo wimbo ni ya nani na nani ameimba? Na inaitwaje?
Yes.
Immediately akanitext akaniambia inaitwa Rada, it's by Guardian Angel.
Wewe na Maina ni mabeste.
Sana.
Oh, so Maina kaku ni hapa na hapa.
Hapa na hapa.
Okay.
So vile alinitext nikaendelea kudress, kuingia kwa gari just before he left studio, akaicheza tena.
Yeah. Ish.
Akasema, you know, Esther, this is for you.
Yeah.
So at least by the time nimefika ofisi, I had gotten one or two words. But because that year I was turning 50, na nilikuwa nimeambia Mungu, Mungu, I just want to change.
Yeah.
I just want a new beginning in my life. So hiyo wimbo, it's like it was speaking to me personally.
Yeah.
It was my prayer. So kufika ofisini, nikaenda YouTube, nika Google Guardian Angel. So checking through his songs, I found I had even sung Wakati wa Mungu, but I don't know who the artist is.
Lakini ulikuwa unaimba tu nyimbo zake.
Nilikuwa naimba tu Kosi, which Maina plays all the time, naimba tu.
Yeah.
So I went through the songs and then the whole of that day, the next day, 2 days, I was going through his music and I'm like, how me, I know all these songs, me, I know music in this town.
Yeah. Yeah.
How come I don't know this guy?
Yeah.
So I called Maina and nikamwambia, Maina, I need to meet this person because I really think he's underrated.
Yeah. Yeah.
So And I was wondering, who is his manager, first of all?
Yeah. Yeah.
Because this person is doing injustice to this guy. He should be out there.
Yeah.
So Maina, because he knows me, I am very... Akaniambia, please, when you meet this guy, he's so humble. Yani just aki tu, aki tu, nini tu.
Aki, by the way, yeah. Usimpeleke mbio.
So mi na kimbelembele yangu, after the talk, we had lunch.
Yeah.
Nikamuuliza, lakini we manager wako ni nani? Ndio akaniambia, in fact, he's giving up on music. So we just had a normal conversation.
Ah, Guardian, you were giving up on music.
Yeah.
Talent ulikuwa upeleke wapi?
Haina tu nayo. Music hapa nje bana ni ngumu. Ilikuwa okay, ilikuwa ngumu. Sasa hii mambo iko sawa.
Why were you giving up on your music career?
There's no music career in Kenya. Music career in Kenya.
Well, yeah.
There's no music career in Kenya.
Yeah.
No career is like yours, where no, I'm working, at the end of the month I'm going to be given my money, salary. But music, who do you work for? Who pays you?
I mean, you work, you get gigs, corporate.
So it's not a career. Where do you get gigs? Which corporate?
I don't know, si watu wana survive tu hapa.
What?
Nameless ako America sahi.
Yes, hiyo ni survival.
Yeah.
Sio yeah.
Oh, okay. Yeah.
So the career structure for music is yeah, in Kenya is still a bit wanting, but I believe in God.
In Kenya? Mm-hmm. Okay. Yeah.
With time, things are going to get in track.
Okay. Okay.
Yeah.
So, wow, okay. Akakwambia na give up. Ukamwambia nini?
Yeah. So sasa mimi na Maina, we were supposed to now to work on this artist.
Mm. Yeah. Mm.
Give him what he deserves.
Yeah. New look, nini.
That was my plan. Yeah, he has to be known.
Yeah.
This talent is going to waste.
Yeah. Yeah.
That was the plan.
Yeah.
But now 2 weeks later, he invited me. Alikuwa na shoot wimbo, akaniambia, come through. Mi naenda tu innocently.
Mm-hmm.
Kumbe jamaa huku yeye ako na agenda zake.
Are you serious? So Guardian ilikuwa kwaje? Ilikuwa kwa love at first sight?
Yeah, I think naweza kusema hivyo.
Hakika ulimuona ukasema
Yeah, naweza kusema hivyo. Ah, yeah, hatari, hatari, hatari.
wacha ikae.
Yeah, wacha ikae vile itakuwa.
Ekabekal.
Wacha ikae, wacha ikae, wacha ikae, wacha ikae.
Kamekale.
Wow. So ilikuwaje for you? Because initially ulisema kwamba you had an issue with the age and she didn't.
No, not like, no, I didn't have an issue.
Okay.
But mimi sikuwa na issue.
Mm-hmm.
Yeye ndo alikuwa akona issue.
Okay. Esther, why?
Na issue yake haikukuwa age.
Ako hapa, wacha aongee.
Okay, nasema kile aliniambia.
Okay, sawa, sorry, sorry.
Yeah, issue yake ilikuwa watu watafeel aje.
Eh.
Aje. What will people say?
Oh, watu watasema nini? Watu watasema nini? Who in particular, nani huyu?
That's what I asked her.
Ama yes,
Just anybody, the society,
your
Yeah.
everybody.
children, your family.
Me and my family is just my I have only my brother and my children, maybe.
By the way, I saw you celebrating him the other day. Yeah.
Yes, so that is who my family is.
So hao ndio ulikuwa na wasiwasi.
Sasa hata si hao sana.
Mm.
I think it's just everyone outside now, because you see, me now, I'm coming from a private life now into a public life, and then my age is the problem.
Yeah. Mm. Celeb. Mm-hmm. Yeah. Yeah.
And then that was my problem. What will people say? Not even what will my family say.
Yeah.
What will people say?
We. Ili kusumbua kwa muda gani ndio ikuje sasa itoke kabisa useme, you know what, we are doing this and we are going public?
When I asked him, he asked me, what do you care?
Mm.
Then that is when it hit me. I have an agenda. I have planned this in my life. What do I care about what people say? It's my life. So from there, tukakaa chini and we decided we are going this.
Mm. Mm. Okay. For him it was love at first sight. For you ni hata ulikuwa umjui. Unaimba tu songs za you're like, oh, okay.
Mi nilikuwa nasema tu huyu mtu yani, kwa nini hajulikani?
Ananibariki. Yeah.
Yes, kwa nini hajulikani?
So ili kuchukua wewe muda gani to actually now say, fine, I think I'm in love with you and we're settling?
Did it even take us a month?
It didn't.
Didn't.
Huh?
Yeah, it didn't. It didn't. Actually, the first.
Wenda usua kimangu. Gani unajua Kikamba, usijali.
Yeah. Yeah.
Tutakurecruit.
Kikamba, yeah.
Okay.
Yeah. It didn't take a month.
So baada ya mwezi.
It didn't even take a month.
It didn't take a month.
Within that very first month we yeah.
Plus unajua ulikuwa umetaka, umeomba Mungu, I need a new start in my
Yeah.
Yeah, I need.
life.
And my birthday was coming up now in May, and we had met on 13th of March, the day Corona, that's why it's a very special day. The day Corona was announced in this country, 13th of March 2020.
Yes. Yes.
That is the day we met.
Wow. Okay.
Yeah.
Were you not scared? Ni kijana, I mean, younger than you?
You know, for one thing, I never looked at his age.
Yeah.
I didn't even, I did, it took me time to even know how old he is. It was never about his age. It was just, I was moved by the way he's so mature. Unajua, ukiimagine sasa somebody who is at his age ana utoto mingi, ana, but oh, he's way, I think he's, you're 55 maybe in real life.
Anarukaruka, bado hajatulia.
Mature, and me knowing the kind of person I am, I don't think naweza stand mtu akona stress.
Yeah. Kimbia hapa na huku.
No, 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 no.
Yeah. Okay. Muka connect.
Yeah, kabisa.
From day one.
So who moved to whose house first?
I can never move into a lady's house.
He has never moved to, he even coming to my place, visiting me used to be a problem.
Even visiting.
Kwa nini uende kutembelea girlfriend?
Hapana. Wacha akuje kwangu. Mi ndo mwanaume bwana.
Huyu ni Mluya bwana.
Kuja, kuja. Mimi Mluya, my friend.
I know.
You come to my house bwana. Yeah.
So ilibidi Esther, ilibidi you move out.
Yeah, she had to move. Yeah, she had to.
I moved. I still have my home because my kids are still there.
Yeah.
Yeah.
But I packed half of my clothes and
Yeah.
Yeah, and came
moved to
Yeah.
to my house.
Yeah.
Yeah. Yeah.
and moved to his house.
Watoto wako walisemaje, my dear?
Watoto wangu,
Kwanza, how many kids do you have?
I have three.
Okay, you know the daughter and the son.
Yes, and another huyo ni mzee sasa, huyo atakangi hata maneno ya social media.
Kuna mmoja umsemi sana. Umri gani?
He's 31.
Umri gani? Okay.
Yeah.
So, 3, 31?
28 and 24.
Four. Okay.
Yeah.
No, nakufuatilia.
Naona?
I like you actually on social media.
Asante.
Yani you are a good soul. Guardian, I swear uliangukia. Okay.
Yeah.
So these are older children.
Yeah.
Sawa, eh?
Yeah.
Walisemaje initially when they discovered? Because how old are you, Guardian?
35.
Okay. Walisemaje?
They didn't have an issue. The only problem they had, they were wondering, why are people, these people don't know my mom. Why all this bile? So that was affecting them. Why are people talking about my mom like this?
Hata mimi nimefeel kitu. Imagine, yani, mbona watu wanaongea and my mom is such
Yeah. Yeah.
Yeah.
a beautiful person. Yeah. Father to their kids?
No, he passed away in 2016.
Okay.
Yeah, he passed away in 2016.
I mean, yeah, I'm so sorry about that.
Yeah, 2016.
Yeah, okay.
Yeah.
So, utaingia kwa muziki?
Mimi? Hapana.
Because tunakuonaga.
Mimi ni manager.
Okay.
Manager wa bwana yangu. Lakini support.
But then how is my, by the way, where do you draw the line? Huwa sielewi watu wanafanya kazi hivi. Wife ndio manager, my husband ndio manager. When do you draw the line? Because unajua kuna wakati mwingine unaona, ah, bana wife tulia.
No, but I think for her, her coming into my life was in already in the manager space, because her burden was who manages my music, and what can we do to be able to put you in a good space. So then when she's coming into my life, she comes into my life bought into my vision completely, 100%. So for her, working with her is working with a person who's working towards the same dream. Unajua, anafanya tu ile kazi yangu ni vile mimi ndo naifanya, lakini hiyo ndo kitu anataka kuachieve.
Yeah. Okay.
Unaona? Kwa hiyo kufanya kazi na yeye now as my wife ni inakuwa hata rahisi zaidi, kwa sababu hii ni vision yetu sisi wawili, ni vision moja, sisi wote tunaenda the same direction.
Yeah.
Tofauti tu na wakati uko na manager ambaye yuko kutoka nje, kwa sababu yeye ako kwa kazi. Kwa hiyo emotions zako yeye hazitambui, atambui, yeye ako job, anataka kuachieve kido.
Akufeel. Okay. Okay. Guardian, nishawahi kukuhoji kitambo kidogo, na hata mimi kuna kitu ambacho nilikuuliza na nitakuuliza tena leo.
Yeah.
Unajua mtu ndio aje akomae, kuna kitu amepitiaga.
Yeah.
Sawa maishani. Ukomavu wako ulipitia nini?
Oh, Siwezi kusema ni kwa sababu ya mambo ambayo nimepitia. Naweza kusema tu namshukuru Mungu sana kwa sababu hekima unajua anapeana Mungu tu.
Kweli.
Kwa sababu Biblia inasema kwamba the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Kwa hivyo hekima sana sana ni kwa sababu ya kumwogopa Mungu. Atakupea tu hata kama umepitia ama hujapitia.
Yeah.
Lakini mi nimepitia hali tofauti ambazo hazingenifanya kukuwa na hekima, labda zingenifanya kukuwa mtu mbaya zaidi kwa sababu at some point niliishi kwa street kama street boy, unajua, nikashikwa kidogo, nikaenda approved.
Kabisa. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hiyo zilikuwa tu hali za kama kweli hizo ndo zingenifanya basi nikomae, ningekomaa kwa direction ya kukuwa hardcore.
Okay.
Unajua? Kwa hiyo nashukuru Mungu tu kwa sababu yani ya
Maisha, yani vitu ambavyo umepitia maishani vimekufanya ukatulia na ukakuwa more grounded.
yeah,
Okay. Familia yako ilisemaje wakati ambapo uliamua sasa unamchumbia Esther?
Mimi sasa familia yangu ni mama yangu tu. Kwa sababu mimi ndo the only child. Kwa hiyo yule mtu naweza kumsikiza tu labda ni mama yangu.
Okay. Ni mama. Okay.
Lakini naweza kumsikiza kwa kiwango fulani cha maisha yangu mpaka kufikia mahali sasa ni uamuzi wa kuoa bibi yangu.
Okay. Okay. Alikuwa sawa?
Yeah, alikuwa sawa. Unajua what happened? My mom lives in Canada.
Okay.
Kwa hiyo pia yeye alipata second hand information. Unajua mtandao vile inaandika inaandika kweli.
Kwa social media.
Kwa hiyo sasa ni watu wengine, relatives, friends wa kitambo wanamtext, wanamwambia hebu angalia. So au kile wanapata kwa social media wanamtumia. Kwa hiyo hiyo ikamshtua kidogo. But nikamuelezea tu, nikamwambia si hata vile unafikiria ama vile watu wanakuambia.
Okay.
Kwa shida yake ilikuwa oh, sijui so and so amesema nini, angalia vile watu wanasema. Nikamwambia mi ndo niko huku Kenya na namba yangu na namba yangu ni hii.
Na ni story yangu. Yeah.
Fanya hivi, watumie namba yangu waniulize mimi ama waniambie hizo vitu wanakuambia.
Okay.
Na nikangoja kidogo watumiwe namba waniambie. Wangeniambia tumetoana wapi tukafikishana hiyo level ya kutaka sasa kuniamulia.
Eh. Eh.
Kwa sababu si mtu ambaye unamuoa hata kwa Bible inakurecognize na huyo mtu kama kitu kimoja. Unajua hiyo ndio kitu peke yake Mungu alisema kwamba wataachana na wazazi wake waende wakuwe kitu kimoja na huyo mtu tofauti mwenye si hata wa familia.
Ndio.
Yaani mpaka Biblia haisemi kwamba ati mimi kama mtoto nitakuwa kitu kimoja na mama yangu
I know, yeah?
ama kitu kimoja na baba yangu. Inasema nitakuwa kitu kimoja na yule mtu ambaye nitamuoa.
Yeah.
Imagine wewe unatoka kwenyu ndio ukawe kitu kimoja, sio na ndugu yako na yule mtu. Unaona? Kwa hiyo yule mtu ambaye namchagua kwamba tukue kitu kimoja na yeye, lazima tukue tumealign.
Yeah.
Kwa sababu tusipo align basi hapo hatuko kitu kimoja, tuko vitu viwili.
Yes.
Na vitu viwili kwa nyumba moja ikaliki. Unajua? Kwa sababu tunaenda directions mbili tofauti. Kwa hiyo ndio maana uamuzi kama huo, yaani yule mtu tu ambaye unafaa kumsikiza wakati unafanya uamuzi kama huo, kwa sababu hiyo ni kama kujitia kitanzi.
Okay.
Yule mtu ambaye unapaswa kumsikiza ni wewe peke yako na Mungu.
Kuna mtu anasema, Masawe, I love Esther. Tell her people always hate what they don't understand and try to destroy it, but they'll fail. Her name is Fatma Jacobs, anatoka Netherlands. Okay. Unashabikiwa sana. Chunga, chunga usipokunywa limelight.
Ni sawa tu, si bado ni sisi tu.
Edgar Ngula, I know.
Yeah.
Edgar Ngula anasema anapenda songs zake zote, but amini na utafurahi huwa zinaniongelesha.
Asante. Thank you. Thank you.
Okay, safi. Esther, do you get along with the mother?
Maybe because I haven't met her one on one, I can't say it's
But you chat, mnawasiliana kwa
si kwa sana.
Okay, okay.
Si kwa sana. Si kwa sana.
Yeah, but you're decent with each other?
Yes, we're cool.
Okay, okay.
We're cool. We're cool.
Sawa.
We're cool.
So juzi Guardian anachezi by the way hapa nje. Kuna mashabiki, wajua kila mtu anakuwaga na maoni yake. Anasema, oh, mtapata mtoto lini? Swala la mtoto. Na ulitoa jibu kali sana ukasema anayetoa mtoto ni Mungu. Umenielewa eh? Where are we family wise? Nianze na Esther.
Watoto tuko nao wengi, sijui kama mnaonaga kwa mtandao. Wengi sana.
Yeah, children's home, no.
Wengi. Wengi sana. Huku nje tunasaidia watoto wengi. But my question, which nitasema tena.
Yes.
Mtoto wangu na Guardian tukizaa, si ni mtoto wetu?
Yes.
Sasa ni wenyu aje, anawafaidi In what way? Hakuna mtoto mtaelimisha. Mtoto ni wetu, mtoto si wa society. So Mungu akitubariki, sawa. Asipotubariki, we are okay.
Okay.
Sisi, it's about us.
Okay.
It's about us.
Yeah, I like that by the way.
Masawe, uko na watoto wako?
Mungu akitubariki. Watatu. Yeah.
Sio wako.
Ni wa Mungu.
Hakuna mtu ako na watoto wake. Ile kitu uko nayo ni hizi nguo zako umevaa, hata mume wako hauna. Nguo zako tu, hata maisha yako hauna. The physical things that you have ndio zako.
Unamaanisha nini?
Kwa nini? Kwa sababu uko na control ya simu yako. Unaweza kuamua kuitupa ama kuipasua, uko na control. Unaweza amua kuipeana ama kuifanyia chochote, uko na control ya the physical things that you have ni zako. Mtoto wako, mtoto ambaye unamsema ni wako, sio wako, kwa sababu unaweza kupiga simu nyumbani saa hii. Saa hii, dakika hii tukiwa hapa, uongeleshe watoto wako wote watatu. Nipe fulani wa fulani, uongee naye umalize, nipe fulani, uongee naye umalize, nipe fulani. Mko sawa, mmefurahi, weke loudspeaker, mmefurahi nini nini. Piga simu, ukimaliza simu, ukikata 1 minute, the next call that comes to you, so and so ameanguka chini. Kumefanyika nini? Ameenda. Within a second is enough for you to lose hiyo kitu unasema ni yako. Sasa akiamua kukuwa mgonjwa huyo, atakuwa mgonjwa, hakuna chochote ambacho unaweza kukifanya mpaka saa zile atapona tu. Unajua hata madaktari wenyewe hakuna kitu wanaweza. Kwa hiyo hawezi kusema ni wangu. Mungu anatutumia tu kuzaa, lakini sio wako, kwa sababu hawezi kucontrol. Mtu akikuuliza,
Ulibarikiwa kikakuwa chako, sio Esther?
mtu akikuuliza, huyu mtoto wako atakufa lini?
Yeah.
Ama hata wewe mwenyewe utakufa lini? Hujui. Kwa hiyo ukiniuliza swali ya kama sitakuwa na watoto kwa sababu wewe unafikiria uko na watoto wako, au watoto wako unadhani utakaa nao kwa muda gani? Kama hao ndio hawataenda before wewe, wewe unadhania wewe mwenyewe binafsi utaishi kwa muda gani ukichunga hao watoto wako? Una understand? Kwa hiyo vitu vingine, babangu alinipigia simu juzi. Unajua mimi na babangu hatujakuwa na relationship mpaka nikafika 30, around 32 years ndio tuliozungumza sasa tukaelewana, we ni babangu.
Yeah. Okay.
And the first thing he told me, yeah, he was.
Oh. He was sorry. Yeah.
Only that unajua wanaume hawawezi kukuambia I'm sorry, but anakuambia kijana mimi, unaona.
Unaona?
Kwa hiyo juzi alinipigia simu after a while, akaniambia unajua baba, alinipigia asubuhi kabisa. Mimi na mama yako hatuwezi kukufikisha mahali umefika. Sisi Mungu alitutumia tu kukuzaa. Mungu alitutumia tu sisi kukuzaa. Kwa hiyo wewe hatuwezi kukuamulia kwamba utaenda njia gani ama ufanye nini, kwa sababu sisi tulitumika tu. Wakati wetu wa kutumika kwa maisha yako ilikuwa kukuzaa peke yake. Unaona? Kwa hiyo wewe pia ama yule mtu mwingine yeyote anatumika tu kwa kumzaa mtoto, alafu kisha Mungu anaendelea na kazi yake. Kwa hiyo haikuweki pahali popote pa kutaka kujua kwamba fulani naye mbona hajazaa. Hiyo sasa, hiyo ni Mungu anachagua, mimi nitatumia nani kumpata mtoto ama nitatumia nani kufanya kitu fulani. Kwa hiyo mahali ambapo Mungu ametupa, na tunamshukuru sana, mahali ambapo ametuweka na ile responsibility ambayo ametuweka kwa society, tunaishukuru kwa sababu ya hiyo ambayo tuko nayo, na haitufanyi kukua any less than any other person. Kwa hiyo wewe una watoto wako, Mungu amekutumia kupata watoto nzuri. Mimi niko na huduma yangu ya usanii ama kitu kingine tofauti, ama kazi yangu ni kumpenda tu Esther na kuhakikisha kwamba maisha yake sasa imerudi. Hiyo ni ministry yangu. Hapo ndo Mungu amenifanya nikue. Because as I told you earlier, wakati na meet na Maina,
But is loving someone a ministry, Esther? Really?
no, ministry in the sense that you've fallen in love with someone who is broken in her own space, which you can't see.
Yeah.
And then by meeting you, this person gets her life back or gets the life that she wants back. Hiyo ni ministry. Umemhudumia. Unanipata? Umemhudumia. Maisha yake kabali.
Unataka kutrend na this word huduma.
No, that is ministry. Mi unajua mi sema kutrend.
I know.
Nimekaa hapo.
Bloggers wanataka kusema Guardian amesema atahudumia Esther.
Yeah.
Ngoja uone.
Huduma ipo. So as I was telling you,
Na nihudumia vizuri.
Okay.
kuhudumu nayo Mungu amenipatia hiyo kipaji. Besides kuimba, kuhudumu na hudumu sana.
So as I was telling you, so Peter.
Okay, Guardian. Guardian, by the way, what's your real name? Oh, Peter.
Odifaxad.
Yeah.
Odifaxad.
Ati nani?
What the fuck said?
Odifaxad.
Okay, Odifaxa.
Peter. Yeah. Yeah, so vile nikwambia earlier, iko tu sawa.
Peter. Kutoka leo mimi nakuita Peter.
So when I was meeting Maina, it is a deal.
Yeah. Yeah.
16 good million. Yani ameshaniambia mpaka hii deal iko hivi na iko hivi na ndio hii pesa.
Mm. Mm. Mm.
We didn't get the deal. It didn't materialize.
Mm. Yeah.
But what God gave me through Maina is worth,
More than the 16 million.
it can't be queen of mine.
Okay.
Na mpaka hiyo conversation zetu zikaisha, mambo ya deal wachana nayo, yani imekwisha.
Yeah.
Sasa mimi niko in love, ikakwisha.
Yeah. Yeah. Hata hutaki tena.
Na sasa nikiangalia saa hii miaka 2 imepita, afadhali hivyo nilikosa hiyo pesa na nikapata kitu safi.
Yeah. Yeah. Ukapata, yeah. You got a beautiful soul. Yeah.
Kitu safi. Mungejua tu bibi yangu nyinyi. Ungekuwa unaenda kucomment hivi, unaenda unajitupa in the sea, una dead huko. Kama ungejua tu. If you knew the kind of a person.
I love how you love her, and I love how Esther looks at you every time when you're speaking. Yani with so much admiration. Umenielewa? Oh, so lovely.
Thank you.
Yani Mungu na wajalie maisha marefu na maisha mapenzi.
Thank you. Amen. Amen.
Yeah.
Amen.
Peter, be kind to your wife.
Oh, yes.
Yeah. Swali la mwisho nikimalizia ili niweze kumpatia nafasi DJ
Please.
Hey.
Chris. Sawa. Esther alisema kama kuna kitu kimoja kishawahi sema katika mitandao ya kijamii ni wakati ambapo shabiki mmoja alimwandikia akamwambia naomba ufe mbele yangu. Kuna kitu ushawahi ambiwa na shabiki kikakugusa zaidi?
Siwezi kusema imenigusa sana, but kuna tu part niliona jamaa mmoja, nadhani hiyo kweli ilinigusa kidogo. Kaniambia huyu jamaa alikuwa ameanza tu kuendelea mzuri kimziki, lakini sasa ameisha.
Wewe sasa.
Sasa kwa sababu ya kumuoa Esther, sasa nimeisha. Unajua? Hiyo kidogo ilinigusa. Now I was in the space where, yani you mean sasa ndio ilikuwa imeanza tu kuingia. So imeenda tu hivyo.
So you doubted your decision ya kumuoa.
Nili doubt. But yeah, but tulipofika home nikamwambia babe, hii ndo place yenye tuko. If this thing takes me down, mimi nitabaki na wewe tu. Afadhali na mziki iende, lakini wewe mimi nibaki na wewe tu.
Sikuachi.
Unajua? Na nikakwama hapo kabisa. Nikasema yani whatever happens, wacha happen. Lakini mimi yani mke wangu mimi nabaki tu naye. Kwa sababu mimi na feel kwamba wife yangu alikuja kwa maisha yangu aka complete kabisa ile kitu ilikuwa imebakia tu. Sijawahi kuisikia kwa maisha. Na vile nilionja hiyo kitu ilikuwa sijawahi sikia. Mtu wangu hiyo siwezi kuiacha hata kidogo.
Nini hiyo exactly?
Yeah, the feeling of completeness, the peace. Unajua kuna ile amani unaweza kuwa nayo hata kama una do fulani ama una nini. Kuna tu amani fulani unasikia. Unaweza kulala mpaka asubuhi usikie umetulia. Kwa sababu hiyo ile tangu na pesa.
Kweli?
Hiyo iletwi na kitu chochote. Kuna amani fulani ambayo huwezi kuipata kwa kitu chochote unless Mungu tu ameiweka kwa mtu fulani, utaenda kuipata.
Okay. Okay.
Sasa hiyo ndo nilipata. So hiyo amani kwangu ni ya muhimu sana kuliko status.
Okay.
Because status inapita tu. Leo niko juu, mwingine kesho yuko juu, nini nini inapita.
Kweli siku zote, kweli.
Lakini hiyo amani inaishi milele kwa sababu huyu mtu ako kando yangu kila wakati. Yeah, muhimu sana.
Okay. Ni kitu gani mnapenda kufanya pamoja? Nianze na Esther. Peter umeongea sana. Unajua lakini nikisema Peter na confuse watu, Guardian Angel.
Yeah.
Yeah.
Nafikiri yani from day one and mi kusema I think corona was good to me because mpaka sahi we are still working from home. So you can imagine the amount of time we spend, everything, we do everything together.
You spend together.
Everything. Everything.
Wow. Wow. Yaani hamwachanagi mapacha. Okay.
Tuwachanage.
Alafu pia watoto wako wamekuwa so you feel like you don't give your children time.
No, they have their time, but now nice.
Yeah. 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 Do they live with you?
Yeah, sorry.
Do they live with you?
No. No, they're on their own.
Okay.
We are now on our own.
Okay.
Yeah.
Yeah. Do you worry about your, especially your daughter?
No, I mean she's 28, but I'll always be mom, and he has a good relationship with them.
Yeah. Yeah.
So yeah.
Okay. Wanakuitagaje?
Jinanga tu. Si
G.
G.
tunaitanganaga G.
Yeah.
Wote ni ma G, so
G.
Okay.
itana G.
Hey G.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Yani, let people be.
We are happy souls. We are just living our lives.
Yeah.
And I think that is what everybody should.
Yeah.
Don't dictate to people how they should live. Their lives are none of your business. For me, that's what I say. I will not come into your space, Massawe, and tell you how to live. No, no.
Kweli? Yeah.
It's not in my
Okay.
person to do that.
Do you sometimes feel insecure because of the age difference?
No, never, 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 never.
Okay.
Do you?
Wow.
How now?
She's my sister.
How would I?
Ameulizia swali, amekuwa mtangazaji.
How would I? How would I?
No, no, not even a second.
Yeah. Yeah.
No.
Yeah. I really love the passion Guardian has towards her wife. His wife, sorry. Hata mimi nina imani kuwa rada yangu lazima ibadilike. God our bless that I too will stand in front of people and say this is the man I own.
Amen. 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 Amen.
Indesh Sparta Waila.
Amen.
Wow, that's for you guys. Silas anasema Guardian Angel is super talented. Napenda nyimbo zake sana. Massawe cheza rada.
Asante. Asante.
Producer weka rada. Massawe, don't finish without playing rada ibadilike. Nimeenda. Apora si apora. Huyu ni msikilizaji sugu, very mature, very sober. So kama haijauliza swali, you guys are safe. Tuko pamoja.
Asante.
Sawa, tunatafuta rada. So now dada DJ, wacha tukupatie mic.
Yes. Hi.
Sasa itabidi hapa space ikuwe heshima idumu.
DJ Kes.
No one shall put asunder.
I know. Sana kwenye kipindi.
Thank you. Asante sana kwa kukuwa na mimi.
Karibu sana. You're beautiful.
Thank you. You are too.
Yeah, thank you.
Lovely to meet you.
How is it jamani kufanya kazi na Guardian Angel? You know he's super talented. Umeelewa, ako na very strong vocals.
Yes.
Yeah, ilikuwaje kufanya kazi naye?
Yeah. First of all, I was starstruck.
Kiswahili.
Oh, nili starstruck kwa Kiswahili ni nini?
Lakini hakuna starstruck kwa Kiswahili. Yani.
Nilishtuka because ni dream nimekuwa nayo for a long time. Nimekuwa nikitaka sana kuwork na Guardian Angel na hata kuambia but nimemtafuta sana. He doesn't even know, but I nilimtafuta kwa zaidi ya miaka 2.
Really?
Yes.
DM inagonga mwamba.
Nilikuwa natafuta watu ambao wanamjua cause kumfikia hata ukimpigia simu na hakujui ni nani hawezi shika. Si ndio? So nilikuwa nimemtafuta kwa muda mrefu and then wakati nilimpata it
Ulimpataje?
my manager, who is an amazing guy, he knows somebody who knows Guardian.
Okay.
So alienda akapata yule mtu, yule mtu akampigia Guardian. Wakati Guardian alisema yes, ndio akampa namba, wakaanza communication.
Yeah. Yeah.
But the minute we met, alikuja kwa meeting akiwa very hesitant.
Yeah.
Yes, alikuja kwa meeting, we had a meeting about 2-3 months now? Yeah, down the line. And akakuja kwa meeting kama anakuja kutuambia no thanks. Yeah.
We.
No thanks. Na by the way, ndio akuje kwa hiyo meeting, Esther alikuwa anamconvince akuje.
Okay. Oi. So yani tushukuru Mungu Esther alikuja kwa maisha ya Guardian, amekuja kusupport.
I'm very thankful. Yeah. Mi ningekuwa wapi?
I know.
Yeah, so it was really, really a dream come true. Now, as you said, he has amazing vocals. When I met him the first time, I told him, I need somebody who is going to hold my hand and teach me how it's done. I don't want just a collab and then we disappear.
Wow.
Because he said that's one option.
Yeah.
And I said, please, if it's possible that I can learn through you, because you've been here long, you know how this hii industry yetu venye iko, unajua the right things ya kufanya nyimbo, unaenda kwa nani ndio upate audio nzuri, video nzuri, airplay.
Yeah. Airplay, yeah.
And when he said yes, tujue angalia nyuma, tulienda immediately kwa studio.
Wow. Nani aliandika wimbo?
Mimi niliandika wimbo.
Okay.
I came with the idea, the hook, the chorus, but he gave it so much body.
Oh, okay.
Yani there's so much of it that he built to make that song what it is now.
Okay.
Yeah.
Nielewe kitu kimoja, tunaposema kwamba we are signing this artist, ina maana gani, Guardian? Kwamba hela DJ Kez anazopata, when you say you're under our label, huwa
Kez.
Yeah.
inamaanisha nini kwa msikilizaji tu? Hata mimi by the way, I don't even understand.
Kuna mambo mengi ambayo msanii anaweza kuwa hawezi kujifanyia kama yeye mwenyewe kama msanii.
Okay. Okay.
That includes kufanya distribution za mziki yake, kufanya production ya mziki wake na kuelewa hata branding, yeah, how to position themselves kama brand.
Okay.
Kwa hiyo tunaposema tumekusign ni kwamba tu wewe kazi yako itakuwa kutuimbia, alafu sisi tutashughulika na hii mambo ingine ambayo inakuhusu kama msanii.
Okay. Oh, okay. So unachungwa.
Ninachungwa.
Okay.
Tunamlea.
Nimelelewa.
So tuseme mfano,
Yeah.
Yeah.
this is where my chaga comes in, eh?
Yes.
Yeah.
Mfano nimepatiwa gig.
Yeah.
DJ Kez amepata gig ya 100,000.
Yeah. Yeah.
Hii pesa inagawanywa vipi? Because atasema mimi ni talent ni yangu, mimi ndio nimeitwa, mimi ndio nimetafutwa.
Yeah. But what happens, kuna agreements za labels ni tofauti.
Yeah.
Kuna wale wana sign kivyao, but sisi kwa agreement yetu na Kez ni kwa mziki yake tu. Wakati tunahusika kwa mziki yake, hiyo ndo tuko na agreement ya percentage, which is 80-20 for the label. It's never said, but sisi hatu mind kuisema.
Okay. Okay.
Lakini kwa gigs zake, yeye anafanya gigs zake kama msanii.
Oh, okay.
Kwa sababu mimi for me nimekuwa nikifanya
I think that's fair.
Yeah.
kazi na wasanii bila kumlipisha song, na naifanya bure na msaidia anaenda.
Yeah.
Kwa hiyo for me haja yangu sio kupata biashara kwake sana, but ni kuona tu kwamba angalau tuko wawili ama watatu wale tunainua gospel.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo haiko biashara oriented sana, kwa sababu achievement yangu ni kukaa chini siku moja nisiseme hii ndo ile pesa nimemeka kwa Kez, niseme huyu ni ule msanii nimetake part akainuka.
Oh, okay. Nilisaidia. Oh, wow.
Yeah.
So una concentrate now that you're working with your wanasema ati umewekwa. Pengine ungeweka kila kitu wazi.
Hata hamna haja ya kuweka wazi. Kama hivi ndo kuwekwa inaonja.
Lakini huyu wewe.
Wacha niwekwe milele. Wacha niwekwe zaidi. Kama hivi ndo kuwekwa iko. Ai, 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 ni tamu hiyo kitu nakwambia. Wacha nizidi kuwekwa kabisa.
Ai, Guardian.
Okay, sielewi kuwekwa ina maana gani. Na nimekwambia kwamba Esther sikuenda.
Yeah. Samu, siku hizi lugha ya kisasa wanasema Ben 10.
Yeah.
Umeelewa? Eh.
Understanding yangu ya hizo Ben 10 na nini inakuanga kama nimewekwa, hata sifai kupost huyu mama ambaye ameniweka. Sijai kuona mtu anapost ati huyu ni sugar mami wangu ama mimi ni Ben 10 wake. Sijai kuona mtu yote amepost hiyo. Na hata hao wenyewe hawakubali kupostiwa.
Unaoneshwa saa ama kiatu.
Kitu cha pili, sijawahi kuishi kwa nyumba yake. Unajua? Yeye alikuja kuishi kwangu. Kwa hiyo mimi ndo mzee wa hiyo nyumba. Hajawahi kulipa bills za nyumba yangu. You understand? Kwa sababu mimi ni bwana yake. Mimi ndo nalipa bills zake. Understand? Kwa hivyo kama kuwekwa labda ni namna hiyo, mimi sielewi. But pia kama mtu anahisi kwamba hii ndo kuwekwa, basi iko tu sawa. Mimi ndo nawekwa. Sasa wewe inakuwashia nini nikiwekwa mimi?
Esther.
Wewe wacha mimi niwekwe.
Esther, Esther, Esther.
Wewe kutaka pia wekwa. Ama kama huwezi kuwekwa basi wewe ishi vile na mimi na enjoy kuwekwa. Kama nafurahi kuwekwa basi.
Na enjoy sana.
Ay, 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 sana.
Yeah. Esther, nije kwako, when you hear such things on social media, usikiaje?
Yani, I wonder, watu wanaamka wanaota. Unajua hata kuna siku moja mimi niliona mtu ameandika ati Guardian anaishi kwangu Greenspan, hata watoto wangu nimewafukuza. Nimemuuliza Guardian, Greenspan kwanza ni wapi?
Ajui hata.
Sijui hata huko ni wapi.
What have you not heard?
There's nothing I've not heard. So I don't even know what to say.
Ati ulifukuza watoto? Yeah.
Ati watoto wangu wanateseka sababu Guardian sasa alihamia kwangu Greenspan. Greenspan nilimuuliza huko ni wapi? Sijui huko ni wapi. So, and the thing is, watu kuja na all sorts of things, and then people now start talking about them, not even knowing the truth. So you engage in nonsense that is not even there. If you find a blogger has written a story about me, you're contributing to that story. You don't even know the truth. So you're me, I nimelisema tu, those are idle people. So wajibambe tu.
Yeah.
Me, I'm enjoying my life. I am living the best of my life.
What's the worst rumor umesikia ikakudunga?
That one about watoto wanateseka. Wanateseka vipi? My kids, watoto wangu wanaweza teseka na wanyamaze?
Never.
Alafu ni watoto wakubwa, si mtoto wa miaka 7.
So vitu zingine tu watu husema maybe just because you want to make a point that is not the truth.
Yeah.
So, but for me, they don't bother me. As long as they are not on my space, they wasiseme huko ni sawa, wanaweza jibamba.
Yeah.
Kama ni views wanataka, Esther Musilia's name sells, jibambeni.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Esther, how do you stay fit? Hii ni swali nimetaka kukuuliza.
Wow. I'm not even fit now.
Come on. Unajua conversation zetu kwa DM.
Huu Mluya, wacha nakwambie, yeye ndo amefanya hii weight yote ni ya corona weight.
Yes. Really?
Yes.
Chakula? He cooks for you?
Yes. He does. And I think also my peace of mind is not even from the food.
Ah. Mm-hmm.
It's from just the love and the care. So all my weight is not from food.
Okay.
Yeah.
Love and care.
Love and care.
Where?
But I dance, at least I try to dance twice a week.
Okay. Yeah.
Yeah.
Okay. Do you watch what you eat?
I try.
Mm-hmm.
You've been telling me to do something which I can't.
Siku hizi umesema imeescalate.
Nakwambia chakula imeescalate sana, lakini I'm hoping I've targeted this July to at least be, because now we are settled where we are, and I'm hoping by August I'll be back to normal.
Yeah. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Utakuwa umeshed off weight. Yeah. Guardian, you don't work out as much as your wife.
Yeah, I used to kitambo nilipunguza kidogo kwa sababu kazi ni nyingi bana.
Mm-hmm.
Unajua kukuwa director wa label, kukuwa bwana msichana mrembo na pia kukuwa na responsibilities zingine inakuwa kazi mob.
Okay. Mm-hmm. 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 Okay.
So schedules zangu za gym zilikuwa zinapitana, wakati mwingine nafaa kwenda 6 sipo, ninarudi usiku ni kwa hiyo nikaacha, lakini sasa nitainunua gym ya nyumbani ndo niweze ku work out home.
Okay. Yeah. Okay. Mm-hmm. Okay.
Yeah.
Maneno ya mwisho Guardian, nikianza na wewe.
Mungu awabariki jamaa wote, maadui na marafiki.
Okay.
Hamna adui, unajua
Kuna mtu amekasirika kutoka Norway. Masawe, sasa leo hujatupatia nafasi ya kupiga simu. Ati salimia ati anyway salimia G na mke mwenza Esther. Mwambie sharing is caring.
Come on.
I just love those two.
Thank you, thank you.
By the way, huyu angepiga. Thank God sikupeana nafasi leo.
Yeah, yeah.
Nikikuwa na very interesting guest inakuwa ni ngumu, maswali ni mengi, muda kidogo. Hata mnaona leo tumepitisha muda. Esther, nikikupatia nafasi ya kuzungumza maneno yako ya mwisho.
No, me, what I would just say is let people learn to live their lives. Don't let people dictate. Usikubali mtu akwambie uishi maisha yako.
Jipende.
Wewe ndio jipende, jipende, jipende.
Yeah. Yeah.
Ishi maisha yako vile unataka.
Yeah. Okay.
As long as you're not offending anybody, you're not stepping on anybody's shoes. Jipende, ishi maisha yako.
Okay. DJ.
Okay.
Yes. I want to say that yes.
Maneno ya mwisho Kiswahili tafadhali.
Wow.
Nakwambia.
Ina automatically ningependa kushukuru, thank you for this time.
Yeah.
Na nasema man, if you watu wangekuwa na opportunity ya kukaa na hawa si for even 5 minutes, yeah, mkaa nao 5 minutes, hiyo hate ingeisha yote, because hao watu ni watu amazing sana. So huwa nikiona social media wanakuwa bashed na feel ni kama hawaelewi ama ni nini, hawaja meet. But ni poa that wana keep their private business to themselves. Watu wengine kawaida wataongea.
Hata saizi mmeona ile meme mpya ya baba na mama.
Hey, madharau.
Yeah, yeah.
They are amazing, amazing people, ni kweli kabisa.
Asante, asante.
Umeiona?
Inaitwa madharau.
Madharau.
Yeah.
And it's sort of like, please guys, really? Wow, tumemaliza show, nimeenda home, tuonane Monday, Mungu akipenda.
Hiyo ni ya leo, wenda kesho hiyo rada ibadilike. Matatizo ulonayo, hizo shida ulonazo ni za leo, wenda kesho hiyo rada ibadilike. Rada ibadilike, rada ibadilike, yeah. Wenda kesho hiyo rada ibadilike, yeah.